Analituma neno ili kufanya nini? Kutimiza kusudi lake. Anasema haliwezi kumrejea mpaka limetimiza. Je, lisipotimiza? Na we ni neno, umetumwa duniani. Je, usipotimiza maanake huwezi kurejea. Ona soma soma tu. Kumbe hilo nakusema wewe. Lakini likikusema wewe, wewe unaelekeza neno kwamba neno limesema. Asi wewe si ndio neno, wewe si umekuja wanake si umeumbwa kwa neno. Hata kama umevaa mwili wa uharibifu, lakini ni neno lilisemwa kwamba ukila utafanya nini? Utakufa. Wewe umeumbwa kwa neno. Akasema tufanye mtu kwa mfano na kwa sura. Sasa alisema neno. Sasa lile neno anasema haliwezi kumrejea lisiporudi na sura yake, lisiporudi na mfano wake. Maana yake limetumwa kutimiza nini? Kusudi. Lisipotimiza kusudi halihitaji tena. Lile neno lililotumwa likavaa mwili likajiita Yesu. Lilipotimiza makusudi yake, makusudi ya Mungu, lilirudi kule lilikotoka. Ndio maana Yesu alimkemea Petro, akasema rudi nyuma yangu, huyawaozi ya Mungu na waza mawazo ya wanadamu. Maana yake akasema sasa neno litakuwa lirudi kule lilikotoka. Wewe unataka lisirudi. Maana yake lisiporudi sasa hakuna uzima. Hakuna uzima. Sasa anasema mimi naenda kuandalia makao. Sasa sipoenda, nani ataenda kuandaa hayo makao?
Yoeli sura ya 2 mstari wa 25.
Inasemaje?
Maandiko yanasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige.
Yanasemaje? Anasemaje?
Nami
Anasema nami nitawarudishia hiyo nini? Hiyo miaka iliyoliwa na nini?
miaka na nzige.
Na nzige. Umenielewa? Sasa ukisikia tu nzige unapiga picha ya yule nzige unamfahamu. Zile ni roho zilizoyaharibu maisha yako. Zile ni roho zilizokuwa zinakutumikisha, zilizoyaharibu maisha yako. Mwaka mzima uko kitandani unaumwa, manake maisha yako yamefanya nini? Yameharibiwa. Vile ulivyokuwa mgonjwa, vile ulivyokuwa kule dhambini, ulikuwa yani ile miaka ilikuwa yani ulikuwa una hesabu kwa Mungu. Siku zako zilianza kuhesabika siku ulipookoka. Sasa ni miaka mingapi ililiwa na madumadu na nzige na palani? Yesu ameingia gharama. Amefanya nini? Ametubadilisha. Umenielewa? Sasa kama Yesu ameingia gharama, ametubadilisha, kwa nini aingie gharama? Gharama inatengeneza, maana yake inafanya inazalisha thamani. Sasa ina maana unaona Yesu aliingia gharama. Aliingia gharama ili akufanye wewe uwe wa thamani.